Na leo hii nahitimisha ziara yangu katika jimbo hili la Mafia, wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani. Kama mtaweka kumbukumbu vizuri, tokea tarehe 20 ya mwezi wa 7 nilianza ziara katika wilaya ya Mafia kwa lengo kubwa sana sana la kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini vile vile kuweza kuongea na wananchi, kuchukua changamoto zao, lakini vile vile kujibu hoja na kero mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo toka tarehe 20 mwezi wa 7 2023 tumekuwa katika ziara hiyo mpaka leo tarehe 24 mwezi wa 8 2023. Ndugu zangu, kipekee nichukue fursa hii kumpongeza sana sana kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tokea asubuhi tumeanzia kule Ndagoni, tumeweza kuona eneo letu kubwa la chuo chetu cha VETA. Tumezungumza mengi pale, sitaki kuyarudia, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho kimefanyika katika hospitali yetu ya wilaya. Kuna wodi pale ambayo tunaita maternity complex yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500. Kazi iko katika hatua nzuri kama mliona pale kwamba jengo limeshakamilika, liko katika hatua ya upauaji, na baada ya miezi miwili mitatu jengo lile linaenda kukamilika kwa lengo la kuhakikisha kwamba sasa huduma za zile za kina mama wanapokuwa wajawazito na wanapojifungua waweze kupata huduma katika eneo lile. Kwa hiyo zaidi ya milioni 500 zinaenda kutumika kwenye eneo lile. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nichukue nafasi na fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri kaka yangu Ndumbo, na kupongeza na kukushukuru kwa sababu kutoa fedha ni jambo jingine, lakini matumizi ya fedha nayo vile vile ni jambo jingine. Na sisi tunafahamu tuko kisiwani, kwa hiyo changamoto za ujenzi tunapokuwa hapa kisiwani zinakuwa ni mara tano ya zile ambazo wenzetu kwenye maeneo mengine kule bara. Kwa hiyo tuwashukuru uongozi wa wilaya, lakini mkurugenzi kipekee, lakini vile vile na timu nzima ya management ya halmashauri pamoja na hospitali kwa usimamizi mzuri wa hospitali ile, pamoja na mwenyekiti wetu wa kijiji, lakini na chama chetu cha Mapinduzi kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda. Lakini tumetoka pale tumekuja kuona ujenzi wa shule yetu ya msingi. Tunafahamu katika kata yetu ya Kilindoni, hususan kijiji hiki cha Kilindoni, tuna shule zetu mbili hizi, shule hii ya Msufini pamoja na shule hii ya Kilimahewa. Shule hizi mbili ukizichanganya pamoja, idadi ya wanafunzi ni zaidi ya 3,000. Lakini ukubwa na miundombinu iliyopo kwenye shule hizi sio supportive ya kuhakikisha kwamba watoto wale wote watapata eneo zuri la kujifunza na kusomea. Baada ya serikali kuona jambo hili, tulikwenda kwa Mheshimiwa Rais kumuomba ridhaa na ruhusa, lakini vile vile kumuomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuwashukuru watendaji wote serikalini wamediriki kutenga fedha zaidi ya milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii tuliyoiona hapa. Lakini kipekee ni kupongeze mkurugenzi pamoja na Mheshimiwa DC, mwenyekiti wetu wa kijiji, kwa usimamizi mzuri wa shule hii. Iko katika hatua ya finishing, kwa maana sasa tunapaua, tunapiga plaster, frame za milango zimeshawekwa, madirisha yashakuwa fabricated, ceiling tayari inagongwa, vitu vingi viko site na kazi inakwenda vizuri. Tunaamini ndani ya miezi miwili au mitatu shule hii itakamilika, na ifikapo Januari ni matumaini yetu kwamba vijana wetu wa shule hizi mbili ambako wamerundikana kwenye madarasa kule watapata sasa shule mpya, miundombinu mipya kwa ajili ya kujifunza na kusomea. Eneo la tatu ni hii zahanati. Niwapongeze sana ndugu zangu, zilikuwa ndoto za muda mrefu, ilikuwa nia ya muda mrefu. Sisi tulipoingia mwaka 2020 kulikuwa hakuna zahanati. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, nikwambie katika vijiji vyote 23 tulikuwa tunakosa zahanati kama katika vijiji kama vinne hivi. Kijiji kimojawapo ni kijiji hiki cha Kilindoni, kingine ni kijiji cha Dongo, kingine ni Chemchem. Hivyo vijiji vilikuwa havina na Gonge. Hivyo vijiji vilikuwa havina zahanati kabisa. Ndani ya miaka miwili hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, vijiji hivyo sasa vyote vina nini? Vina zahanati, na mfano halisi wa zahanati yetu hii hapa ya kijiji cha Kilindoni. Kilindoni ndio makao makuu ya wilaya ya Mafia. Ukienda kwenye takwimu za sensa, Sisi hapa takwimu yetu ya sensa wilaya Mafia tuna wakazi zaidi ya 61,000. Lakini kati ya hao wakazi 25,000 wanakaa Kilindoni. Jawabu ni karibu asilimia 40 mpaka 45 ya wakazi wote wa Mafia wanakaa kijiji cha Kilindoni. Lakini leo hii wakazi hao wa Kilindoni wote walikuwa wanalazimika kwenda hospitali ya wilaya inapotokea changamoto yote katika afya zao. Uwepo wa zahanati hii ni mkombozi wa hospitali yetu ya wilaya. Tutakwenda kupunguza msongamano pale, kwa sababu wengi kwa yale matatizo ya kawaida wataanzia kwenye zahanati hii kabla hawajaenda kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo kipokee ni wapongeze, lakini vile tumshukuru Mheshimiwa Rais, nadhani tayari tumeshapata fedha kwa ajili ya zahanati hii, lakini tayari vile vile na watumishi kwa ajili ya zahanati hii tayari tumeshapata. Matarajio DMO anatuambia hapa kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 9 huduma hapa zitaanza kufanya nini? Zitaanza kutolewa. Kwa hiyo ni pongezi, lakini vile vile ni shukurani kwa wote walioshiriki kwenye miradi hii, lakini pongezi na shukurani kubwa sana ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ameupiga mwingi. Nashukuru sana.
Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetusaidia kushiriki katika ziara hii ambayo Mheshimiwa mbunge wetu naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ameifanya katika kisiwa chetu cha Mafia. Kimsingi imekuwa ni ziara yenye tija. Tumepata feedback ya kile ambacho amekipata kutoka kwa wananchi, lakini pia amekagua miradi ya maendeleo, na bahati nzuri kama wilaya tuliyokuwa nayo, mbunge wetu yeye ni professional wa mambo ya ujenzi. Kwa hiyo komenti zake zimekuwa ni valuable sana kwetu. Kwa hiyo zitatusaidia na wataalamu wetu wamezichukua, tutajitahidi kuzifanyia kazi. Lakini kikubwa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge umesema, na sisi tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuleta pesa na kusaidia kutatua changamoto za kisiwa chetu. Ukiangalia shule nyingi sana zinajengwa sasa hivi ndani ya hii miaka miwili kwa Mafia tu peke yake, ukihesabu shule ni zaidi ya shule 5. Yani kuna skula pale, kuna Sharaza, kuna hiyo ya hapo ambayo ni ya Msufini, lakini tumejenga shule tofauti tofauti, Kidawindui, Jibondo, yani zaidi ya shule 5, shule kamili. Achilia mbali ambayo ni madarasa, maanake kila kwenye shule ambayo tulikuwa nayo kwa shule 34 zote za msingi, kila shule ina madarasa, mradi wa madarasa. Lakini kwenye shule zetu za sekondari pia tumepata majengo ya madarasa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana. Lakini mbali na hilo, kuna shule tena mpya ya sekondari mpya kabisa hapo tunatarajia kuanza, tayari tumeshaingiziwa pesa milioni 528 na taratibu za usafishaji wa eneo na taratibu za kuunda kamati kwa ajili ya manunuzi zimeshaanza. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hili, lakini sio tu kwenye elimu, maana yake kwenye afya ndio kabisa, kama ulivyo mengi umeyazungumza, tumeona ndani ya muda huu umesema vile, mimi nafahamu kabisa ndani ya hii miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuna vituo vya afya takribani yani zahanati na vituo vya afya karibu 5 navyo tumenani. Kwa mfano kuna Donge kweli kama ulivyosema, kuna Donge na Nigonge hakukuwa na zahanati, tayari tumeshaifungua. Kuna Kifinge ambayo haikuwepo imeshafunguliwa, imeshajengwa na kufunguliwa. Kulikuwepo na Mlongo ambayo nayo ilikuwa ni changamoto imefunguliwa. Kuna Chemchemu ambayo ni zahanati mzuri ambayo inakaribiana hata na sifa ya kuwa kituo cha afya, imekaa vizuri. Sasa hivi katika vijiji 23 vya kisiwa cha Mafia, wilaya Mafia, maana yake ni kijiji kimoja tu, na kwa bahati mbaya kinachotusononesha ni kijiji chako, sehemu ambayo mheshimiwa mbunge ndio umetoka. Kwa hiyo sisi tumelipokea na tumelibeba kwa namna tofauti kidogo. Tutaendelea pamoja na wewe mwenyewe, jitihada zako tunazifahamu, lakini na sisi tutajitahidi kuiomba serikali au kupitia mapato ya ndani kwa namna chochote kitachowezekana, ili tumalize kabisa swala la zahanati katika level za kijiji, tubaki na level za kata, kwa maana maelekezo ya serikali ni kwamba tuwe hata na vituo vya afya kwa kila kata. Sisi tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kituo cha afya cha Kiegeani ambacho kimsingi kituo kile kimegharimu zaidi ya takriban ya bilioni 1, na pengine katika vituo vya afya ambavyo tunavyo kile kitakuwa ni kizuri zaidi kwa sababu kina karibu miundombinu yote ya msingi. Sasa hivi wanamalizia walkways pamoja na jengo la radiology na ile nani mortuary. Kwa hiyo muda si mrefu manake na nyewe pale huduma zitaanza. Tulikuwa tunaongea na wenzangu hapa, kuna changamoto yetu kama unavyosema ya wahudumu wa afya, lakini kwa bahati nzuri tumepata mtu wa afya ambaye amehamia kutoka Kibaha. Kwa hiyo tumesema yule nadhani ataenda kuanza kule. Tutamdirect kule ili akaanze ili pia kituo cha afya cha Kiegeani kianze kutoa huduma. Kwa hiyo kama ulivyosema kuna jengo pia la Maternity Complex. Hapa mama ameonyesha Kujali wanawake wenzake kwa vitendo, kwa sababu kitendo cha kuwepo jengo la Maternity Complex katika hospitali yetu ya wilaya, maana yake inaenda kutoa huduma zote zinazohusu mama na mtoto, na hii kimsingi kwa watu wa Mafia itatusaidia kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto, na hii ndio malengo ya serikali, lakini pia malengo ya milenia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunaenda vizuri na tunamshukuru sana Mungu. Mungu ampe uhai mrefu, lakini pia aendelee kutufikiria watu wa Mafia kwa sababu ya peculiarity yetu tuliyokuwa nayo. Mafia ni kisiwa, kwa hiyo watu wa upande mwingine wanakuwa na option nyingi inapokuja swala la huduma. Anaweza akakosa Muhimbili akaenda labda kwa mfano Mloganzila au wapi, lakini sisi kidogo hapa mpaka kufanya process za kusafiri kidogo zinakuwa shida, lakini tunashukuru kama tunavyosema, ninafikiri pamoja na mafanikio yote tunayoyapata katika wilaya yetu ni pamoja na ushirikiano mzuri ambao upo kuanzia ofisi ya mkuu wetu wa wilaya, ofisi ya chama, lakini na ofisi yako Mheshimiwa mbunge, lakini pamoja na hao wataalamu wetu wanaosimamia hii miradi na wale ambao wapo kule katika technical issues.
Kama mfariji mkuu na amiri jeshi mkuu wa taifa letu ambaye pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anatufanyia watu wa Mafia, hususan kuleta fedha za miradi mbalimbali ambayo inafanyika katika wilaya yetu ya Mafia kwa sasa. Lakini la pili ni mshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mafia ambaye pia naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kazi kubwa ambayo inafanyika sasa kwa kipindi chake cha miaka 5 hii. Katika kipindi cha miaka 2 hii ya Mheshimiwa mbunge imefanyika kazi kubwa sana ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ujumla wake. Lakini leo tumezunguka katika miradi ya chuo cha VETA ambacho kimekamilika kwa 100%. Lakini pia tumekwenda pale katika wodi ya mama na mtoto ambayo inakwenda kukamilika na ni wodi nzuri na ya kisasa. Lakini la pili tumekuja kutembelea shule hii mpya ambayo ina madarasa 7 nayo inakwenda vizuri. Lakini pia tumekuja kutembelea katika kituo chetu cha afya cha zahanati yetu ya Kilindoni ambayo nayo imeshakamilika, muda wote inaweza ikaanza shughuli za kuhudumia wananchi wetu. Haya yote ambayo yanafanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama chama, serikali inapoleta fedha katika majimbo yetu haya, katika wilaya zetu hizi, ikileta pesa zikaja zikasimamiwa vizuri na miradi ikakamilika na ikaonekana, basi kwetu inakuwa ni faraja, kwa sababu inajibu yale ambayo tuliyazungumza 2020 katika ilani ya uchaguzi ya chama, tukaenda kuyafanyia wananchi, sasa tunayafanya kwa vitendo. Niwashukuru sana watumishi wote wa halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa halmashauri kwa kazi kubwa ya usimamizi wa miradi hii. Lakini pia niwashukuru viongozi wote wa kata, diwani wa kata yetu, wenye viti wa vijiji na vitongoji ambao nao ni wasimamizi wakubwa wa ujenzi wa miradi hii, pamoja na kuhamasisha wananchi katika yale maeneo ambayo miradi hii lazima tupate watu wa kujitolea. Lakini niseme kwa heshima ya kipekee, Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga ameupiga mwingi katika kipindi chake hiki cha miaka 2.5. Tumwombee dua Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu na afya, na hapo alipo Mwenyezi Mungu amsogeze zaidi ili tuweze kuyapata mengi zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oyee!
Mimi binafsi yangu namshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu mtu yoyote unapokuwa madarakani unatakiwa ukumbukwe kwa wema, aidha ufe au uondoke, ina maana umalize. Lakini mimi nakushukuru kwa maana moja, kelele hazisaidii. Mimi ndio maana unanikuta ukileta mradi umenipasia kutoka kwa mama, mimi nautekeleza, akinipa Mheshimiwa mkurugenzi. Siwezi kusikia maneno ya kelele kelele. Kelele utapiga, lakini siku ya siku 2024 na wewe 25 ndipo utasema zile kelele, lakini ukiwasikiliza wa kelele wa Rais kwa mradi wa swala ya bandari amekaa kimya, lakini nakuthibitishia ukileta kikamilifu na uongozi wa chama, na ushukuru sana kwa kunisimamia, kwa sababu mimi nimepitia kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini nishapita nyadhifa mbalimbali, naelewa, na uongozi wa pamoja wa mkuu wa wilaya na vyombo vyake vya ulinzi wa usalama vinatusimamia vizuri. Zaidi ya kama tungalikuwa tunaachiwa, si tushapiga hela kama maeneo mengine siwezi kuyataja, lakini naomba Mungu akujalie uwe salama, utuletee zaidi ya hivi, zaidi ya hivi. Ikifika 2024 25 wewe sasa unakwenda kama vile njia siratul mustaqima, njia iliyonyoka. Mimi naamini kabisa hakuna kitachoshindikana. Mheshimiwa Mkurugenzi, nawashukuru sana watendaji wako na pamoja na mkuu wa wilaya, kama vile kamati zake za ulinzi na usalama taifa, TAKUKURU, magereza, viongozi wote waliokuwepo pamoja na mtendaji wangu wa kata